Ndugu mahujaji, tumekuja hapa kutembelea jabali linaloitwa Jabal Thawr. Jabal Thawr ni jabali lina historia kubwa sana. Mnajua hapa Mtume alipigwa vita na watu wakaeka bunge kwa ajili ya kumuua, na hayo yote yameelezwa katika Qur'an. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Aya hii inaonyesha vitimbi na mipango ambayo ilikuwa imeandaliwa katika Dar an-Nadwa kwa ajili ya kummaliza Mtume, na tayari walikuwa wameshawekwa vijana na silaha kali kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya siraa baina shirki wal iman muda mrefu, mwisho ikawa qarar ni kummaliza Mtume. Nasema ib'athu min kulli qabilatin shaban qawiyan thumma nu'tihi sayfan sariman fayadribuna Muhammadan darbata rajulin wahid fayatafarraqa damuhu. Hiyo ndio ilikuwa mpango kwamba vijana 10 mpaka 12 apewe kila mmoja upanga mkali, waivamie nyumba ya Mtume, wamuue, kila mmoja apige pigo moja, ionekane hakuuawa na kabila moja, ameuawa na kabila yote au muadhamu ya kabila ya hapa Maka. Mtume akapata taarifa kwamba atoke, na ilikuwa mipango wapi atafikia tayari imeshapangwa, ilikuwa ni Madina al-Munawwara. Wakati Mtume ametoka, wale makafiri walijua kwamba huyu kama atatoka hapa ataenda zake Madina, kwa sababu ameshapata leakage kwamba kule ameshapata ngao na watu wanampenda, na walikuwa wanajua akitoka hapa atakwenda kule. Kwa hiyo wakimkosa nyumbani wanamtafuta katika njia ya Madina. Mtume alipotoka pamoja na sahibi yake Abu Bakar walikuja zao mpaka kwenye jabali hili hapa. Hili mbele yetu hapa ndio linaitwa Jabal Thawr. Thawr kwa Kiarabu ni gombe au dume. Wenyewe wanasema maana ya Thawr kuitwa jabali hili, nasema kuna sehemu hili jabali kama litapigwa picha utaliona kama mfano wa dume, gombe dume lile lililokuwa na nini, ndio madhari yake na kwa hili jabali. Sisi tumekuja upande mwingine, wengine wanakwenda kwa upande mwingine. Sasa kuna upande katika pande zake likichukuliwa picha na ukilitizama na liona kama gombe. Ili jabali kama mtapeleleza vizuri, kuna watu juu wanapanda. Ukituliza macho yako hapo utaona watu wanapanda, weupe weupe unauona huko. Umeona kuna watu eh? Kama una macho mazuri utaona wanakwenda juu. Sasa wale wanakwenda katika sehemu inayoitwa Ghar Thawr. Kuna tofauti kati ya ghar na kahf. Unasoma katika Suratul Kahf, Kahf ni pango ambalo wanaweza wakaingia zaidi ya watu 10. Ni jabali ambalo lina nafasi, chumba cha kuweza kukaa watu 6, 7 mpaka 10, ndo Kahf. Ghar ni jabali ambalo chumba chake hakienei zaidi ya watu watatu, ni wawili au watatu ndio mwisho, ndio maana ya ghar. Kwa hiyo hili jabali kule juu kabisa kuna hiyo ghar ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahibi yake Abu Bakar walifikia wakajificha pale kwa muda wa siku 3. Kwa hili jabali liko kilomita 4 kutoka Masjid al-Haram, alafu haliko kwenye njia ya kwenda Madina. Kwa hiyo hiki ni chenga cha mwili alichowapiga Mtume wale, akijua kwamba mimi nikitoka hawa watafuatilia njia ya Madina. Sasa mimi naenda sehemu ambayo sio ya Madina. Kwa hiyo wale wakienda huku, Mtume kaja huku. Hapa ilikuwa nyumba yake Mtume kwa muda wa siku 3, na ndio tumesomeshwa katika vitabu vya sira. Akafika pale kukawa kuna mdomo wa lile pango kama mlango, akaja buibui na bighadhi nadhar an sihhati kisa hiki na vitu kama hivi, ndio sehemu hii hapa. Hapa pia kumeshuka ile aya, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar, limetaja idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla wa kalimatu Allah hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Aya hii inasema msipomnusuru nyinyi mtume, Mwenyezi Mungu mwenyewe kishamnusuru mtume wake. Walipomtoa makafiri Akawa yeye na rafiki yake wako katika pango lile. Rafiki yake anasema kumwambia, wakati anasema lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana. Haya ni maneno ya Abubakar. Abubakar anamwambia Mtume, hao hapo wameshafika. Maana wale watu waliahidiwa mtu atakayemleta Mtume yuko hai au kafa atapewa ngamia 100. Ngamia 100 leo ni kama gari ya thamani ya Benz au Cadillac, mtu anapata peke yake. Kwa hiyo walipoambiwa hivyo wakamtafuta kila pahali, na kweli walifika mpaka hapa na wakawa wapo karibu kumuona. Abubakar akamwambia Mtume, wakitizama chini tu hapa wanatuona. Mtume akamjibu Abubakar akamwambia, la tahzan inna Allaha ma'ana ma dhannuka bithnaini llahu thalithuhuma, sisi hatuko peke yetu hapa, ni wawili, lakini Allah ndio watatu wetu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Maneno haya yamekotiwa katika Quran, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinata, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu na akawaleta wanajeshi ambao hamkuwaona, wakawa ni wenye kuweka kambi kwa ajili ya kumnusuru Mtume Muhammad. Wakakaa kwa muda siku tatu, lakini kukuwa na mawasiliano mazuri. Bibi Asma binti Abi Bakr, mwanawe Abu Bakr ni Siddiq, alikuwa akija katika hili jabali kuwaletea chakula. Asma ni mwanamke mwenzenu akina mama, aliweza kupanda hili jabali mpaka juu na akipeleka chakula. Lakini pia sio kulipanda tu jabali, alikuwa mjamzito. Alikuwa mjamzito wa mwanawe anaitwa nani? Nakumbuka mwanawe Asma, Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ndio mtoto wa kwanza aliyezaliwa wakati watu wamehamia zao wapi? Madina. Wanasema leo tungekuwa naye Abdullah ibn Zubair alikuwa ni mtu ana miaka 1446, kwa sababu ile kalenda ya Kiislamu ndio yeye. Sasa wakati mamake amembeba alikuwa anapanda katika ile jabali anapeleka chakula, anaitwa Dhatun Nitaqain. Na kwa bahati Asma na Abdullah ibn Zubair wote wamekufa hapa Maka na wamezikwa hapa hapa Maka. Mwenyezi Mungu inshallah atukusanye pamoja na wema kesho siku ya Kiyama. Wametoka wakaendelea na safari kutoka katika jabali hili. Hicho ni kwa ufupi, nikieleza historia yote hapa tutakesha. Kwa hiyo kama kuna maswali mawili matatu alafu tuendelee na safari. Lakini hili ndilo Jabal Thauri ambalo Mtume alikaa kwa muda wa siku tatu, alikuwa yeye na Abu Bakar, Amir ibn Fuhaira mtumishi wa Abu Bakar, na kulikuwa kuna Abdullah ibn Uraiqit dalil akiwaonyesha zile njia, maana upate mtu mzoefu wa kuonyesheni pita hapa, pita hapa, pita hapa. Watu wa magari wanajua wakitaka wasikamatwe na traffic wapite njia gani. Na huyu Abdullah ibn Uraiqit alikuwa amekodiwa kwa ajili ya kuonyesha zile njia, na ndio maana wakachagua kufika hapa ili wasionekane na maadui. Suraka ibn Malik alifika mpaka hapa, lakini hakuwaona, na baadaye huku walipokuwa wanatoka wanaenda ndipo walipoonana nao, lakini yaliyomfika aliamua bora yaishe arudi zake. Swali lako, swali lenu, inaonekana darsa imeeleweka. Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
alaikum salam.
Huyu aliyekodiwa kwa ajili ya kuonyesha njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aweze kufika Madina, yeye alikuwa tayari ameshika Uislamu au ilikuwa ni ujira kwamba
Dalil hakuwa Muislamu huyu Abdullah ibn Uraiqit, wanasema alikuwa katika mila yake, lakini kwa ule uaminifu wa watu alikuwa anachunga zile siri. Unaonekana wakati mwingine asiyekuwa Muislamu akausaidia Uislamu hata kuliko Muislamu katika njia kama hii. Yeye alikuwa anaweza akatoa siri zote, lakini hakutoa, na Mtume hakuonekana mpaka kuondoka. Hakuwa Muislamu
hakuwa katika yale makabila ambayo yalipanga kumuua Mtume?
hata kama angekuwepo, lakini yeye alikuwa na special nini kesi yake na kazi yake katika jambo hilo. Kwa hiyo Abdullah ibn Uraiqit, Amir ibn Fuhaira alikuwa wakija hapa wakifutafuta zile nyayo ambazo watu anapanda bibi nani Asma na mambo ya yule. Kuna mmoja alikuwa akileta hizo habari, mwanawe Abubakar vile vile wanachukua habari za sokoni anawaletea kwamba leo watu wanatafuta hivi, wamesema hivi, wamesema hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni kikosi kamili, kila mmoja anafanya kazi yake kwa ajili ya kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.